Yetu sisi msimu huu ni kwamba tutembee na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie jambo moja. Mungu anapoleta jambo ndani yako, anapoleta kitu juu ya maisha yako, mfano anapoleta kitu akikusemesha kwamba ombea familia yako, mwombee mama yako, mwombee baba yako, kwa namna moja au nyingine, Mungu akazungumza nawe kwa namna hiyo, huo una uhakika kwamba kuna mahali ameona kabisa kwamba bila maombi ya kwako wewe peke yako binafsi, kuna mahali yule ndugu ambaye umepewa kumwombea hawezi kufika, kuna mahali yule ndugu ambaye umepewa kumwombea hawezi kuvuka, kuna pointi ambayo hawezi kuvuka bila maombi ya kwako wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa maana hiyo, kama Mungu amezungumza na sisi kwa habari ya Roho Mtakatifu juu ya umwaka, ameona kabisa kwamba kuna pointi hatuwezi kufikia, kuna mahali hatuwezi kufikia bila kuwa na Roho Mtakatifu, kuna mazingira hatuwezi kwenda bila kuwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tutaomba sana siku ya leo, lakini nitaenda na muda ili tuwahi campus camp. Ninaelewa sana, ninaelewa sana. Kwa wale pale wanaoandika kichwa cha somo, andika kazi kuu tatu za Roho Mtakatifu. Kama unaandika, andika kazi kuu tatu za Roho Mtakatifu. Kazi kuu tatu za Roho Mtakatifu. Kwa wale pale wenye Biblia, ninaomba mkafungue Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 16. Tutasoma pia mstari wa 8 na wa 9. Mstari wa 8 na wa 9. Lakini andika kazi ya kwanza, andika kazi ya kwanza. Kazi ya kwanza kuu ya Roho Mtakatifu ni kuhakikisha kwa habari ya dhambi. Kwa wale pale andika kwamba kuhakikisha kwa habari ya dhambi. Kazi ya pili, kuhakikisha kwa habari ya haki. Kuhakikisha kwa habari ya haki. Kazi ya tatu, kuhakikisha kwa habari ya hukumu. Hizo ni kazi kuu tatu ambazo Roho Mtakatifu alikuja kwetu kuzitimiza. Bwana Yesu asifiwe. Yamkini bado hujanielewa. Fungua pamoja na mimi Yohana 16 mstari wa 8, mstari wa 8. Biblia inasema, naye akishakuja huyo atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Mstari wa 9 anasema, kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawakuniamini mimi. Bwana Yesu asifiwe. Nitarudia tena mstari wa 9. Kwa habari ya dhambi, kwa kuwa hawakuniamini mimi. Bwana Yesu asifiwe. Hichi ni kipindi ambacho Yesu alikuwa akiwaelezea wanafunzi wake. Tusome mstari wa 7, tusome mstari wa 7. Anasema kwamba lakini mimi ninawaambia iliyo kweli, yanifaa nini mimi niondoke? Kwa maana mimi nisipoondoka, huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Biblia ukija hapa katika mstari wa 9 anasema kwamba nitahakikisha kwa habari, atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi, kwa kuwa hawakuniamini mimi. Yesu anaposema hawakuniamini mimi, anamaanisha kwamba alifundisha, alielekeza, lakini hawakumuelewa. Anapoongelea kwamba atauhakikisha, maanake ataweka jambo sawa. Kuhakikisha ni kuweka jambo sawa. Tunaposema kwamba mtu anahakikisha jambo fulani, amekuja kuliweka sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukija hapa anasema kwamba atauhakikisha kwa habari ya dhambi, kwa kuwa hawakuniamini mimi. Ngoja nikwambie kidogo kwamba ukija katika Agano la Kale utakuja ugundue kwamba Mungu alizungumza na sisi akiweko mbinguni. Lakini ukija katika Agano Jipya utakuja ugundue kwamba Mungu alizungumza na sisi kupitia Yesu Kristo, maanake Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Lakini baada ya hapo Yesu kuondoka, alizungumza na sisi, anazungumza na sisi kupitia Roho Mtakatifu, anazungumza na sisi akiweko ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Nina maana gani? Ngoja nikupe mfano mdogo. Mtu akizungumza na wewe akiweko mita 100, yamkini hautamsikia vizuri. Akija na wewe mita 5 karibu, akizungumza akikupa maelekezo, hautamuelewa vizuri yamkini. Lakini akija kuzungumza na wewe akiwa karibu na sikio yako, akazungumza akikupatia maelekezo, utamuelewa vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio kitu ambacho anachokizungumza hapa. Tunaenda pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Roho Mtakatifu baada ya Yesu kuondoka amekuja kufanyika ndani yetu. Na ukija katika mstari wa 9 anasema kwamba atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi. Atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi. Kwa nini?
Yesu alitufundisha kwamba dhambi ziko vipi, alitufundisha kwamba namna itakuwaje, lakini Roho Mtakatifu anapokuja atakuelekeza. Kwa nini? Ukija kwa Petro pale kwa Galatia anawaambia kwamba ukiwa na Roho Mtakatifu utakuwa hata juu ya sheria. Ndio kitu ambacho alikuwa kuelekeza Paulo kwa Galatia, ndio kitu alichokuwa akizungumza. Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu atakuelekeza. Ngoja nikupe mfano. Duniani tumekuja, kila mmoja ana kusudi lake binafsi. Wewe hapa una kusudi lako, mimi hapa nina kusudi langu, kutokana na jinsi vile Mungu alivyotuita mahali hapa duniani. Mfano, kuna mwingine ameitwa kuwa kiongozi wa nchi, kuna mwingine ameitwa kuwa kwenye huduma mbalimbali, kuhudumu kwa namna mbalimbali. Na kwa maana hiyo, kama huduma yako wewe na huduma ya mtu mwingine vinatofautiana, uwe na uhakika na jambo moja. Kama huduma zinatofautiana, uwe na uhakika pia hata na maelekezo juu ya kutimiza lile kusudi la Bwana ndani yako vitatofautiana kati yako wewe na mtu mwingine. Kitu gani nachokizungumza hapa? Watu wengi sana siku za leo wamekuwa na desturi ya kuiga maisha. Hawajui kwamba kutokana na kusudi ulilonalo wewe una maelekezo yako kwa peke yako binafsi juu ya kutimiza lile kusudi la Mungu aliloleta ndani yako. Watu wengi sana huwa wanasahau hapo. Kwa mfano, huwa napenda sana kutumia mfano. Samsoni alipewa maelekezo kwamba wewe ili kutimiza kusudi la Bwana ulioletewa hapa duniani inabidi usinyoe nywele. Yaani pia ni maelekezo. Na ukija katika Biblia ambayo tunaisoma kila siku, kunyoa nywele sio dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukija kwa upande wa Yusufu, Yusufu alipopewa maelekezo hakuambiwa anyoe nywele. Kwa nini? Kwa sababu kutokana na kusudi alilobeba Samsoni, kutokana na kusudi alilobeba Samsoni, kutokana na kusudi alilobeba Samsoni, ndio maana maelekezo yake akasema hivyo. Na kwa maana hiyo uwe na uhakika kwamba kila mmoja ana maelekezo yake binafsi. Kutokana na kusudi alilobeba, Mungu anaweza kumwambia wewe hauruhusiwi kuangalia movie. It does not matter kwamba movie ni dhambi au sio dhambi, lakini kutokana na kusudi ulilobeba ndani yako hauruhusiwi kuangalia movie. Na uwe na uhakika kwamba kama ukiendekeza tabia ya kuangalia movie, lile kusudi la Bwana lisipotimia, siku ya kuja kuhukumiwa hautahukumiwa tu kwa ajili ya kutimiza kusudi la Bwana. Uwe na uhakika utahukumiwa pia hata kwa ajili ya kuangalia movie. Haijalishi pia mwenzako anaangalia, haijalishi wewe hauangalii, lakini kutokana na maelekezo yako peke yako binafsi. Na ndio maana hamna kitu cha msingi Yesu Kristo alichosisitiza kwamba kama tujazwe na Roho Mtakatifu. Tunaenda pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu. Na ndio maana hamna kitu cha msingi sana. Kutokana na kusudi ulilonalo, ni lazima umuulize Roho Mtakatifu, atakupatia maelekezo kwamba kutokana na wewe kusudi ulilonalo, kutokana na maelekezo ambayo nimekupatia, hauruhusiwi kufanya jambo fulani. Haijalishi rafiki yako anafanya, haijalishi rafiki yako hafanyi. Kutokana na maelekezo yako peke yako binafsi, Mungu atakuelekeza kwamba wewe enenda hivi, wewe tembea hivi. Hakuna siku ambayo niliumia sana kipindi cha nyuma, ni tulikuwa na maombi na watu kadhaa, tulikuwa na maombi na watu kadhaa, lakini kumbe Mungu mimi hakunihitaji kwenye yale maombi. Tulikuwa tunaenda nao pamoja, tulikuwa tunaenda nao pamoja, lakini kumbe mimi maelekezo yangu yalikuwa ni tofauti na wale watu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alinihitaji kwenye maombi yangu peke yangu binafsi, lakini wao maombi sote kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Kitu gani nilichoumia? Kitu nilichoumia sana ndani yangu ni kwamba sikuweza kutimiza kusudi la Bwana kwa sababu Mungu alinihitaji katika viwango fulani kutokana na nafasi aliyonipatia, kutokana na yale mazingira. Mungu alinihitaji niwe na maombi zaidi ya yale, lakini wale ndugu zangu wengine walikuwa na maombi limited. Na kwa maana hiyo ilikuwa inanifaa mimi nisimame kwenye nafasi yangu peke yangu binafsi, sio kuangalia nafasi za watu wengine. Nisimame kwenye nafasi yangu peke yangu binafsi katika kutimiza ile nafasi ambayo Mungu ameileta ndani yangu. Tunaenda pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja tuende, turudi tu kwenye somo letu, turudi kwenye somo letu, nisiende mbali sana. Nisiende mbali sana. Watu wengi sana siku za hawaelewi. Ukija katika Yohana hiyo hiyo sura ya 3 mstari wa 18 anasema kwamba atakayeniamini mimi ana urithi na uzima wa milele, lakini asiyeniamini amekwisha kuhukumiwa. Dhambi, watu wengi sana siku za leo wana tabia, wana desturi, wanaangalia matunda ya dhambi baada ya kuangalia dhambi yenyewe. Tunaenda pamoja. Watu wengi sana siku za leo wanaangalia matokeo ya dhambi baada ya kuangalia dhambi yenyewe, na ndio maana watu wengi sana wanaumia, kwani hawatimizi kusudi la Bwana. Dhambi ni kutokumwamini Yesu Kristo. Lakini watu wengi sana wamekuwa wakiangalia uasherati, sijui uzinzi, uongo ni matokeo ya dhambi. Dhambi ni kutokumwamini Yesu Kristo. Tunaenda pamoja. Mtu akishambeba Yesu Kristo kama mwana wa pekee, mwana wa Mungu wa pekee ndani yake, akambeba kwenye mazingira yanayostahili, hawezi kuwa mwasherati, hawezi kuwa mwongo. Kwa nini? Kwa sababu amembeba Yesu Kristo. Usipombeba Yesu Kristo, huo una uhakika ndio dhambi utakaohukumiwa nao. Biblia katika Yohana sura ya 3 inasema kwamba watahukumiwa. Kwa nini? Kwa Hautahukumiwa siku hiyo kwenda jehanamu kwa sababu kwamba wewe ni mwasherati, kwamba wewe ni mwongo. Ni kweli haya hapo ni matunda ya dhambi, haya hapo ni matokeo ya dhambi. Kwani kwa sababu haukumbeba mwana wa Yesu, haukumbeba Yesu Kristo ndani yako kama mwana wa pekee wa Mungu, na ndio maana ikaleta matunda ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ikaleta matunda gani? Ikaleta matunda ya dhambi. Uasherati ni matunda ya dhambi. Uongo ni matunda ya dhambi. Ngoja nigusie kwa sababu pia ninaongea na vijana. Vijana wa siku hizi za leo wamekuwa ni waasherati, wamekuwa ni wazinzi. Unapokuwa mzinzi unatengeneza agano. Bwana Yesu asifiwe. Unatengeneza agano. Kwani kwa sababu Biblia imeweka wazi kwamba kile kitendo kinatengeneza agano. Na sifa mojawapo ya agano, moja sifa ya agano huwa halivunjiki mpaka mmoja aliyetengeneza lile agano amekufa. Tunaenda sawa sawa. Sifa ya kwanza ya agano halivunjiki. Wewe endelea kuzini, haujui unatengeneza maagano mangapi. Sifa mojawapo ya agano halivunjiki mpaka yule aliyetengeneza agano amekufa. Na ndio maana hapo zamani tulikuwa na agano, lilikuwepo limetengenezwa agano, ilimbidi Yesu Kristo afe msalabani katika kulivunja lile agano. Sifa ya pili ya agano, ukishatengeneza agano, huo na hakika mambo ya yule mtu ambaye alikuwa nao yeye, kama alikuwa amepangiwa kwamba alikuwa na laana za kifamilia, alikuwa na laana kwenye familia yake, huo na hakika pia unapotengeneza agano unavaa viatu vyake, unavaa maisha yake, na wewe pia anavaa maisha yako. Na ndio maana hata pia kuanzia sasa hivi hivi ninavyoongea, kuna watu hawatafanikiwa licha ya kuwa wameandikiwa kufanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu wametengeneza maagano ya yule mtu mwingine ambaye alikuwa amezini naye, alikuwa ametenda naye uasherati, akajiungamanisha naye, akajitengeneza naye, akavaa maagano yake, na kwa maana hiyo hatafanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu yule ndugu alikuwa ameshanenua maneno kwamba hatafanikiwa, na kwa maana hiyo akabeba maagano yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuko sawa sawa, tunaenda pamoja. Sijaangalia hata muda, tunaenda kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi sana huwa hawaelewi hichi kipengele. Natamani Mungu atusaidie sana, tutoke kwenye hii hatua ambayo tupo, tusogee katika hatua nyingine. Na ndio maana utakutana watu wengi sana wanatumia vipawa vyao kwa manufaa yao, lakini hawatumii kwa ajili ya manufaa ya Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana utakuta kanisa lina vipawa vingi sana, lakini lina karama chache. Ngoja nimalize hapo tukaombe.